Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Juma Kilaghai, ni mdau mkubwa sana wa masuala ya afya. Kifani ni mkemia, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya lishe, lakini na katika hizi tiba za kisasa pia nina diploma. Kwa hiyo nimekusanya maeneo mengi ambayo nia na madhumuni mwisho wa siku ni kuweza kutoa msaada wangu pale ambapo inahitajika. Sasa leo ningependa kuleta kwenu tiba moja kubwa sana inayoitwa Haiiba Timam Tea, au kwa Kiswahili chai ya Haiba Timam. Kwa nini hii chai tumeita chai ya Haiba Timam? Ni kwa sababu ina uwezo wa kutibu magonjwa mengi sana. Tangu mwaka 2012 tulipoingiza chai hii kwenye soko hadi sasa tumebaini kwamba inatibu zaidi ya magonjwa 35. Imefikia mahala tukaiita chai ya ajabu kwa sababu ni mara chache sana kukutana na tiba moja ambayo inaweza ikagusa matatizo ya kiafya yanayofikia idadi hiyo. Sasa hii ni tiba ya miti, ni mchanganyiko wa mimea, lakini mimea ambayo tumeichagua ikilenga kugusa maeneo mengi ya afya. Chai hii ina uwezo wa kuondoa sumu mwilini, ni detox. Chai hii ina uwezo wa kuondoa mfuro ndani ya mwili, yani inflammation. Na ndugu zangu, takriban magonjwa yote ya kimfumo chimbuko lake ni hiki kitu kinachoitwa mfuro au inflammation. Na ndio sababu basi hii chai inakuwa na uwezo wa kugusa maeneo mengi ya afya, kwa sababu magonjwa mengi yanaletwa na mfuro, na ule mfuro ukishauondoa basi automatically nafuu inapatikana kwenye yale maeneo ambayo yalikuwa na shida. Chai hii ina uwezo wa kubalance hormones, na kwa maana hiyo imekuwa ni tiba bora sana kwa kina mama wanaopata mauvimbe hususan katika mfumo wa uzazi. Wanapata uvimbe kwenye mifuko ya mayai au ovarian cyst. Kuna aina nyingine ya uvimbe unaitwa polyps, unaweza pia ukaonekana katika shingo ya kizazi pale. Lakini pia wanaweza wakapata kitu kinaitwa breast lumps, yani kuna mabundabunda maturuturu yanaota kwenye mayai, yani kwenye maziwa. Sasa baadhi ya haya yanayoota kwenye maziwa yanaweza kuwa ni kansa, lakini mengine yanakuwa sio kansa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba yanamzalishia huyu mwanamama maumivu na inabidi pia yapate tiba. Sasa hii chai imekuwa na uwezo mkubwa sana wa kutibu hawa kina mama kutokana na hayo mauvimbe. Lakini hata wale ambao hawapati watoto, unajua swala la kutopata mtoto ni swala la kwamba mara nyingi homoni hazija balance. Kama huna homoni ya kupevusha mayai, huwezi kupata mtoto, kwa sababu yai halikui likafika mahala ambapo linaweza likarutubishwa. Sasa bahati nzuri hii chai, kwa sababu nimesema ina balance hormones, wale kina mama ambao wana upungufu wa luteinizing hormone, yani hii homoni ya kupevusha mayai, basi ina balance na wanakuta wamepata ujauzito tu kwa njia ambayo ni nyepesi kabisa. Lakini kwa wale kina mama pia wanaotupa mimba, yani mimba inatunga freshi, lakini kile kiumbe ndani ya wiki mbili tatu, sometimes hata mwezi na kitu kinatoka. Kwa nini kinatoka? Kinatoka kwa sababu kina mama wanakuwa na upungufu wa homoni moja inaitwa progesterone. Hii homoni ndio inayolinda ujauzito. Inapopungua lazima ile mimba ambayo imeingia itoke. Kwa hiyo ni dawa nzuri ambayo kama nilivyoeleza akina mama kama hawa inawasaidia. Ni dawa yenye mchango mkubwa sana kwa wale wenye matatizo ya ini, kwa sababu kama nilivyosema ina uwezo wa kuondoa sumu, ina detox. Magonjwa mengi ya ini chimbuko lake ni kurundikana kwa sumu kwenye ini, kwa sababu kazi ya ini ni chujio. Chochote unachokula kikaingia ndani ya mwili kabla hakijaingia kwenye mzunguko wa damu huko kwenda kwenye seli, kinapita kwanza kwenye ini, Kiweze kuchujwa. Sasa zile sumu zinalundikana, zinalundikana, zina accumulate mpaka inakuwa wakati mwingine ni tatizo. Sasa hii chai unapoitumia ina detox ile ini na unarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ningependa nishauri kwamba iwapo una ishu ya kiafya, una maumivu ya viungo, una maumivu ya mgongo, una maumivu sugu ya kichwa, unapata vile vifafa vya muda, unashindwa kuzuia mkojo, yani una tatizo la urinary incontinence, na hata kama una bawasiri zile ambazo unakuta ukienda ukikaa kwenye nani la choo pale unamwaga damu, hii ni tiba bora sana na kwa kweli itakusaidia na utaondokana na matatizo. Hii dawa au tiba ni lishe tu. Kwa hiyo kwa wale wenye wasa wanaweza wakawa wanakuwa nayo wanaitumia tu mara kwa mara, sio lazima mtu aumwe. Inalinda sana pia kinga za mwili, kwa sababu kuna wagonjwa wawili watatu wa HIV, sio kwamba wamepona, maana narudia kutoa tahadhari, ila walikuwa wamelala na walipotumia chai hii wameweza kunyanyuka wakawa wanaendelea na shughuli zao. Hii ni feedback nimeipata kwa wateja wenyewe. Kwa hiyo inaboresha sana kinga za mwili, na watumiaji wanadai kwamba tangu waanze kutumia hii hawapati na magonjwa kama malaria na vitu kama vile. Kwa hiyo mimi natoa wito yule ambaye ataona kwamba amekumbana na changamoto nyingi za kiafya na muda mrefu hakuweza kufikia ile nafuu aliyokuwa anahitaji, basi anaweza akaijaribu hii chai.